Nadhani utakuwa unamfahamu Jennifer Kanumba. Kipindi cha Kanumba alipokuwa hai, hawa vijana kwa sasa hivi, kipindi hicho walikuwa ni watoto, aliwaweka kwenye chati ya Bongo Movie, yeye Jennifer pamoja na Patrick. Hawa watoto walionekana kuwa ni vipenzi sana kwenye jamii, yani walipendwa sana jinsi walivyo act kwa hasa hasa kwenye ile movie ya Uncle JJ. Mle ndani waliperform fresh sana. Nadhani Kanumba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao anaona vipaji na anaviinua vipaji tangu vikiwa vidogo. Nadhani unamfahamu pia hata Elizabeth Michael. Ni kipindi cha nyuma sana, tangu mdogo Kanumba alimchukua na kumuingiza kwenye sanaa ya uigizaji. Sasa vijana hawa walifanya vizuri sana kipindi hicho, na mpaka sasa nadhani watakuwa wanafanya vizuri, japokuwa sio kivile sana, kwa sababu nahisi pengine labda ule uhusika wa utoto sasa umeisha, kwa hiyo umekuwa ni kiutu uzima, kwa hiyo mtu hata akiperform unaonekana ni kwa juhudi zako za kiutu uzima. Kwa hiyo bado ana perform fresh na harakati ziendelea za uigizaji, kwa sababu bado mpaka sasa hivi wanaigiza. Sasa tunafahamu pia kipindi cha nyuma kwamba Jennifer alionekana kuwa na mahusiano ya karibu sana na Patrick Kanumba. Sasa mpaka kupelekea kuonekana kwamba hawa wawili ni wapenzi tayari, wana mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna baadhi ya interviews ambazo alifanya na kusema kwamba ni ndugu yake tu. Sasa kupitia kipindi ambacho kinaruka EFM alipata kuhojiwa pale, huyu ni Jennifer Kanumba. Sasa hapa anamzungumzia Jennifer kama Jennifer. Kupitia kipindi hicho kuna swali ambalo aliulizwa kwamba je, bado yupo kwenye usichana wake ama usichana wake haupo? Yani kifupi ni kwamba aliulizwa kwamba yeye bado yupo bikra ama tayari usichana wake wa ubikra haupo. Hilo swali alipoulizwa kwa mara ya kwanza alijibu usichana wake bado upo, na ilipelekea paka watu kufurahi mno, kucheka sana. Watangazaji mle ndani walishindwa kuelewa, je, huyu binti anazungumza ukweli ama vipi? Lakini baada ya kuendelea kusisitizwa zaidi kujibu hilo swali, kulionekana pia kuwa na wasiwasi wa majibu yake ya hapo awali aliposema kwamba ndiyo bado ana ubikra, lakini kuna lakini pale zilikuwepo. Sasa hizo lakini ni kuonekana kwamba kuna mambo katikati hapa yamejitokeza, kwa hiyo anatoa majibu ambayo hatujaelewa vizuri kwamba ni yuko bikra ama hayuko bikra. Kwa hiyo anakuwa kama analukaluka. Sasa kupitia interview hiyo ameweza kuongea haya.
Jennifer, bado unamiliki usichana wako?
Bado upo, lakini
Mashallah. Au baskeli. Au baskeli.
Jamani.
huo usichana unaongelea bado upo, lakini kuna mambo tu yalitokea hapo katikati.
Ndio.
Kwa hiyo
Yaani mambo gani hayo?
Baiskeli na nini?
Mimi ndo nayataka hayo.
Baiskeli.
kuna vitu tu havikuwa sawa
Okay, vya kibinadamu.
hapo katikati. Lakini.
Unazungumziaje juu ya taarifa hizi kupitia EMP Digital? Kama ni mara yako ya kwanza, drop comment, lakini subscribe ili uwe mdau ambaye unaweza kupata taarifa kila tunapokuwa tunaachia taarifa mpya kupitia EMP Digital. Asante sana na tukutane wakati ujao.